Wauzaji bidhaa rejareja humu nchini watanufaika kutokana na mafunzo ya ufadhili ili kuwawezesha kustawisha biashara zao kupitia makubaliano yaliyoafikiwa baina ya halmashauri ya biashara ndogo na za kadri na shirika la kimataifa la TechnoServe. Mashirika hayo mawili yataangazia ustawishaji biashara, kuwawezesha wajasiriamali kupata mtaji na kushughulikia tatizo la kuharibika kwa mavuno. Taarifa kamili ni kwenye kitengo chetu cha habari za biashara.
Biashara za rejareja hutekeleza wajibu muhimu katika jamii wa kupeleka bidhaa na huduma karibu na wananchi. Hata hivyo, biashara hizo hukumbwa na changamoto si haba, ikiwamo uhaba wa mtaji, ukosefu wa ujuzi wa kibiashara na kushindwa kukidhi mahitaji ya wateja. Ni kutokana na haya ambapo halmashauri ya biashara ndogo na za kadri imeshirikiana na shirika la TechnoServe kuimarisha ufadhili kwa biashara hizo.
When we have umbrella associations, they enable us to reach a certain sector up to the villages. And remember, we're in the bottom-up economic transformation agenda. The person in the villages requires government support, and such frameworks create structures that will take us to the villages to support the duka owners.
Kwingineko, wafanyabiashara wa kiwango cha chini wameshauriwa kutumia uwanda mpana wa dijitali kupiga jeki biashara zao. Mkurugenzi wa kampuni ya Google East Africa humu nchini, Agnes Gathaiya, amesema matumizi ya mtandao kama mbinu ya biashara yana manufaa mengi kwa wale wanaoikumbatia na kuuza bidhaa zao mtandaoni. Mwishowe, wabuni sera, wasomi na wadau wa sekta ya kibinafsi wamehimizwa kushirikiana ili kukabili changamoto za sera na uongozi zinazokumba wenye biashara ndogo na za kadri katika matumizi ya mtandao. Haya yaliibuliwa wakati wa kongamano la mashauriano kuhusu uchumi wa dijitali ambapo washiriki walitaja usalama mitandaoni na gharama ya juu ya utendaji biashara kuwa changamoto kuu zinazokumba biashara hizo zinapojaribu kupenya kwenye uwanda wa dijitali.
And that 16 million we are talking about is where the micros are. Why are they not accessing finances? Because we have no records of them. So as much as we want to use the digital platform for the SMEs to help them grow their businesses.
Frederick Muki, Darubini.